Kamata huyu, weka ndani kule. Hii kwa nyinyi wote mliokuwepo hapa, ukinivunjia heshima na kuweka ndani, unabidi utii bila shuruti, sawa?
Sawa.
De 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 de. De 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 de.
De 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 nakulela eh. Eh. De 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 nakulela eh. Eh, de de nanyoka ndi kumuto kuteka lyambamba lyambamba lyandakela auja tangadika eh. De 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 nakulela eh. Eh. De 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 nakulela eh. Eh, de de nanyoka ndi kumuto kuteka lyambamba lyambamba lyandakela auja tangadika eh. De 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 nakulela eh. Eh. De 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 nakulela eh. Eh.
Nimetumwa na Malkia. Muda wa dawa ya mtoto wa mtawala umefika na mtu anayeleta dawa hajaonekana mpaka hivi sasa.
Ende amewekwa huko kifungoni kwa kosa la kukosa nidhamu. Amemjibu Bikorimwe.
Somoe.
Jamani, mimi nimeamua niitishe kikao hiki cha dharura kutokana na hali ya mtawala wetu. Kiukweli mtawala wetu hali mbaya sana. Sasa nikaona bora niwaite ili tushauriane jinsi gani tutafanya. Nadhani mmenielewa.
Tumekuelewa.
Sawa. Mimi nishauri kitu kimoja. Iwapo litatokea lolote kwa mtawala wetu,
Bikorimwe, huna haja ya kunieleza. Kila kitu nimeshaambiwa na Nzasa.
Somoe, aliyokuambia Nzasa uyache hapa hapa, usende kufikisha kwa mtawala, kwa sababu Ende amestahili kupewa adhabu. Sasa basi, ukaenda kumwambia mtawala atampa adhabu kali sana. Kwa hiyo uyache hapa hapa. Mlinzi! Mlinzi!
Nenda akamtoe Ende ndani. Nzasa, kalete dawa. Nzasa,
Basi mtu pekee anayeweza kushika ile nafasi, sisi hapa ndio tutakayeamua yupi anafaa. Sijui mmenielewa.
Sawa.
Yaani mnapata tabu. Yaani kumtafuta kumtafuta. Sasa ndugu yake aliyozaliwa naye tumbo moja si huyu hapa? Ngomba ndio anastahili kuwa kiongozi wetu hapa. Au nyinyi mnasemaje?
Mtawala hana mtoto. Mtawala hana mtoto. Mtawala ana mtoto na wa kiume, anayo haki yote ya kulisi kiti.
Yaani sisi tuongozwe na Tahira kabisa na akili zetu timamu, eti Tahira lije likae kwenye kiti pale sisi tulisikilize. Hivi wana kijiji wote wa himaya hii kweli watusikilize sisi kwamba eti tumelichagua Tahira? Hivi watatuonaje sisi? Au tutakuwa sisi tuna akili timamu kweli sisi? Sio kweli. Hapa Ngomba ndiye mtawala pekee, hakuna mwingine.
Sikiliza.
mpe dawa aende apeleke kwa mtawala.
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Hapana Bikorimwe, kwa leo acha nipeleke mimi. Ende ametoka kifungoni, atakuwa amechoka sana.
Hapana, acha tu nipeleke Nzasa, maana hata hivyo muda umeisha kwenda tayari.
Ende basi pumzika, kwa sababu umechoka sana. Utapeleka siku nyingine. Nenda peleka dawa. Sasa nenda.
Hiyo ndio utaratibu wa himaya hii toka huko nyuma. Hivi vitu vinalisishwa na watoto, anatoka huyu anakuja, ndivyo ilivyo hivyo. Kwa hiyo unaposema kwamba lazima achukue mdogo wake, mtoto anaye.
Jamani, hebu ngoja kwanza. Mimi hilo sijalikataa. Lakini laiti basi yule mtoto ingekuwa na akili. Yule mtoto mwenyewe kama tunavyosema yule ni Tahira. Sasa kwa nini tumpe Tahira wakati mimi mwenye familia nipo? Isitoshe huu utawala, hata huyu mtawala mnayemuona amelisi kutokea kwa baba na baba naye kalisi kutokea kwa babu.
Ndio.
Kwa maana hiyo kwamba ninastahili hapa kulisi ni mimi.
Ndio.
Sasa nakuuliza hivi, huyu amelisi kwa baba, huyu kalisi kwa babu, imekwenda hivyo. Sasa huyu mtoto wake kulisi kwa babake, kosa liko wapi? Kwa hilo tatizo la viugonjwa vidogo vidogo hivyo.
Hapo pana tatizo mzee. Sisi hatuwezi tukaongozwa na chizi. Sisi hatuwezi tukaongozwa na mwenda wazimu.
Naomba mnisikilize.
Sisi hatuwezi tukaongozwa na mtoto mgonjwa yule Tahira kweli kweli. Ah, hiyo haiwezekani. Hapa Ngomba ndiye mmiliki wa hapa.
Hebu sikilizeni jamani. Mimi nasema hivi, tutafata taratibu. Mtu anayestahili kulisi utawala huu ni mtoto wa yule mtawala. Huyu ndio atakayekuwa mtawala. Kinyume cha hivyo hakuna mtu mwingine yoyote hapa.
We kakwambia nani? Na kitu.
Hakuna namna nyingine yoyote, hiyo haikwepeki.
Haiwezekani.
Mimi nakwambiaje, nyinyi mna lenu, lakini nafasi hii lazima achukue mtoto. Hao wanalawa
Hapa hakuna tuna letu wala nini.
Na inawezekana kabisa hawa ndio waliofanya mpango wa kumuumiza mfalme.
hivyo, hao wanalawa na mtuambii kitu,
Twende zetu.
Hawa vipi hawa?
lazima achukue mtoto wake. Hivyo ndio tunavyokuambia, lazima achukue mtoto.
Vipi bwana?
Hawa vipi hawa?
Nakwambia huyu, yani huyu hapa, ili jambo letu lifanikiwe, huyu lazima hapa.
Huyu lazima tumuondoe. Yaani kwa kila hali na mali huyu ni wa kwetu. Tena ninachokwambia mimi, yani usiku wa leo huyu anaondoka.
Unasema kweli?
Nakwambia ukweli.
Hamna kitu humu. Tena huyu ndio mweupe kabisa.
Nakutegemea.
Usiwe na wasiwasi.